Dietrick Mwogofi mwenye umri wa miaka 43 ambaye ni mkazi wa mkoani Njombe aliyekuwa na kesi ya mauaji namba 53 ya mwaka 2023 amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kutokana na kosa la mauaji aliyoyatekeleza katika kijiji cha Itulike, kata ya Ramadhani hapa mjini Njombe. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahamudu Hassan Banga ameweka wazi juu ya hukumu hiyo wakati akitoa taarifa ya mafanikio ya operesheni mbalimbali za polisi mkoa wa Njombe kwa kipindi cha kuanzia Septemba 1 mpaka Oktoba 31 mwaka huu wa 2023, ambapo pia amesema katika kipindi hicho Alex Simon Gwavi mwenye umri wa miaka 65 yeye amehukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kumbaka mtoto wake wa kike huko Mundindi katika wilaya ya Ludewa. Aidha, vilevile amesema licha ya mafanikio makubwa walioyapata katika kipindi hicho, lakini pia wameweza kuwakamata watuhumiwa 163 kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo za wizi wa bajaji na pikipiki, uporaji, uvunjaji pamoja na mauaji, ambapo pia wamekamata vielelezo mbalimbali zikiwemo bajaji 8.
Kuna Dietrick Mwogofi, huyu ana miaka 43, alihukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji huko katika kijiji cha Itulike Ramadhani Njombe kwa kesi namba 59 ya 2023. Lakini kuna mtu anaitwa Alex Simon Mwavi miaka 65 alihukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka binti yake huko katika kijiji cha Mundindi Ludewa kwa kesi namba 44 ya mwaka 2023. Tumeweza kukamata watuhumiwa 163 kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo masuala ya wizi wa bajaji na pikipiki, uporaji, uvunjaji pamoja na mauaji. Katika operesheni hiyo vielelezo mbalimbali vilikamatwa ikiwemo dizeli lita 328, bangi gramu 200, simu ya aina ya Infinix 3, pikipiki 3, TV 2, matairi ya bajaji 6, spika 2, monitor 2 aina ya Dell, flash disk 1, laptop 1, CCTV kamera 1, jenereta 1 aina ya Boss, mtungi wa gesi 1, sabufa 1, godoro 1, betri ya sola 1, kitanda kimoja, betri ya gari 1 aina ya Oxide, mipira ya maji miwili, baiskeli 1 na bajaji 8.